Bwana, kama utakuwa unalitambua ama unaitambua hii sura na hili jina, nafikiri utakumbuka mbali zaidi. Niko na Baby Madaha ndani ya usiku wa Rich Mavoko. Ametoka kufanya performance kali sana, nitazungumza naye hapa experience yake pamoja na muda mrefu kukaa kimya. Baby Madaha, hongera sana.
Thank you, thank you.
Umependeza by the way.
Asante.
Pengine hii ndo comeback yako ambayo watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana mara baada ya kuperform pale na kuonyesha uwezo wako japokuwa ni muda mrefu.
Mimi sijawahi kuchuja kwa sababu this is my talent. Kwa hiyo sio kusema kwamba nimefake ama nimebebwa, no. Na ndio maana umeona nimeimba live. Umeona? So kuhusu kwamba ni coming back, watashuhudia vitu vingi vingi. Imeanza Mavoko na inakuja kwangu ambayo nita launch very soon.
Tuko kwenye management ya Pilipili Music Mania.
Yeah, exactly. I'm the only first lady there.
Oh yeah.
Yeah.
Na pengine tutegemee nini sasa kutoka kwako na wao, kwa sababu pia watu walikuwa hawalijui hilo, ndo muendelezo sasa wa back to back ama kuna nini?
Ndio maana umeona pale nimetambulisha nyimbo zangu mbili ambazo ni mpya, ambazo zile nilizo perform apart from Amore. So hii ni back to back. Yeah, kwa hiyo launching yangu itafanyika tena I think next month. So I'm back official kwenye music.
Na kwa nini leo katika usiku wa Rich Mavoko ndio umeonekana pia kutawala kwa namna moja ama nyingine? Kwa nini leo?
Sijui, labda nyota yangu imewaka kwa siku ya leo. I don't know. Maybe kwa sababu ni msichana peke yangu katika wale musician wote wa PMM.
Oh yeah.
Yeah.
So pengine kwenye kitu ambacho anaenda kukilaunch leo kwenye hiyo mini tape, tutegemee kazi yako wewe na ya kwake ipo, ama kuna kitu kingine tofauti na mini tape ya leo?
Mtegemee sasa kwenye album yangu, ina maana kwamba Mavoko sasa ni ndio nitamweka kwenye album yangu ya.
Nikushukuru sana.
Thank you very much. I appreciate.
Una chochote cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu, kaeni mkao kula. Baby Madaha is back, the only one queen of swag, Red Butterfly.
Thank you.
Thank you.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.